Unajua unavyonivuta unanizalilisha sana. Tafadhali usinivute, naomba nitembee peke yangu.
Lete taka, lete taka, lete taka kwa bei nafuu kabisa. Bwana lete taka. Ukisikia sauti adimu, sauti ya mari ni hii aka Kitimtimu Msakatonge. Ye, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka wewe. Mjini kusafisha mazingira bwana, lete taka, lete taka, usiogope. We lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka. Aka Msakatonge Kitimtimu, lete taka, lete taka. Acha kubana hela wewe, lete taka usafishe mazingira bwana. Lete taka, lete taka, lete taka. Mjini mazingira bwana. Acha. We lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka. Lete taka. We. Lete taka, lete taka, lete taka, lete taka. Mjini mazingira bwana. Lete taka, lete taka, lete taka, lete taka. Aka Kitimtimu, sauti ya dim, sauti ya mari. Lete taka hapa. Mjini mazingira bwana wewe, lete taka, lete taka, lete taka, lete taka. Acha uchafu bwana. Lete taka, lete taka, lete taka, lete taka kwa bei nafuu kabisa. We taka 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 taka. Wewe lete ta.
Tembea mjinga wewe. Tena nitakupasua sasa hivi. Unaniletea ujinga mimi hapa?
Habari yako kaka. Blaza, hebu angalieni watu jinsi wanavyoangalia hivi. Kuna haja gani ya kuburutana hivi? Hiyo ni kutiana aibu. Tembeni vizuri, mtaenda kuzungumzia nyumbani. Haileti maana. Samahani blaza kama nitakuwa nimekukosea, lakini ila vitu kama hivi haitaki mfanye watu kama nyinyi. Kazungumzieni nyumbani mmeyamalize.
Unamfahamu huyu binti?
Sijawahi kumuona na wala simfahamu.
Haumfahamu eh?
Nyinyi nyote hakuna anayemfahamu hapa. Ila nimeona tu niwasimamishe niweze kuzungumza na nyinyi, kwa sababu haileti maana kuburuzana buruzana hivi. Maisha hayaendi hivyo. Samahani, lakini wewe unafikiri watu wangapi wanao watazama kwa macho mabaya? Isitoshe huku ni barabarani.
Aha.
Kazungumzieni nyumbani. Lakini kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe. Ila kama msamaria mwema, nimeona niweze kukwambia, kwa sababu huyu ni mwanamke blaza. Hebu tazama jinsi alivyo na jinsi unavyomfanya. Kazungumzieni nyumbani, haijalishi kafanya kosa gani blaza. Kuwa na maamuzi ya kiume ndugu yangu. Sasa picha unanipigia kazi gani? Basi nisamehe blaza, samahani sana. Endeleeni, samahani, naomba nisamehe bro.
Wakati unaingilia hili swala, ulitaka iweje? Linakuhusu?
Kumbe machizi sio wale walioko Mirembe tu. Wapo wanaozunguka mtaani wanavaa suti, kumbe ni machizi. I see.
We nawe unachekacheka nini sasa hapo? Nakuuliza unachekacheka nini hapo?
Dajeni, ona wa watu.
We naye kwa mapicha. Wewe ukiamka ni simu tu na mtandao.
Kakalia kuchekacheka tu, sidhani kama na kazi itafanyika. Yaani mtu kakalia kuchati tu na simu muda wote, hajali kazi, yaani yupo yupo tu. Dada pole.
Mwacheni aangalie.
Hata kama nasmatika tu, muda mwingine atawapotezeni akili hayo, mjiangalie. Mnashindana na simu.
Hebu niacheni bwana.
Kila mtu na maisha yake.
Tena nakwambiaje wewe? Ala, tembea huko. Hebu tembea. Jinga. Hebu tembea kule. Wewe. Haya ndani. We, unaleta sifa kwenye watu. Unaniletea sifa mbele za watu. Jinga nini? Hebu twende huko. Nitakupasua sasa hivi hapa. Nitakutandika makofi na hakuna kukuamlia hapa. Naomba uende ndani usisimame. Angel, Angel, naomba usinishangae. Haya ndani. Unaniletea upumbavu mimi? Nenda huko. Na humo ndani nikija, pumbavu wewe. Tena humo ndani leo ndo patatoa ushahidi kwa nini ulitoka. Angel,
Abe.
unajisikia furaha unavyonisumbua, si ndio? Ulifuata nini sokoni? Na kuuliza unaona raha unavyonisumbua mimi kuzunguka soko zima, si ndio? Unanidharau mimi, si ndio?
Hapana.
Unajisikia furaha mimi ninavyozunguka soko zima? Yaani unajisikia amani unavyonitesa mpaka nazunguka nafika sokoni. Unadharau, si ndio? Bali unanipanda kichwani. Sasa nikufanye nini wewe? Nakuuliza nikufanye nini?
Usinifanyie chochote, naomba nisamehe.
Yaani kiasi kwamba mjinga mmoja mzoa matakataka pale anazungumza na mimi. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Yaani mimi nasimama na mzoa taka anazungumza na mimi alafu ya mimi unatia aibu wewe? Huyu si mbwa kabisa huyu mzoa takataka anasumbua mimi kwa ajili yako wewe. Huyu anakuja kunisumbua mimi. Unamfahamu wewe?
Hapana. Matatizo mume wangu. Hapakuwa na kitu ndani. Nikawaza haraka haraka, nikaona bora niende sokoni. Sasa mume wangu, ndani hapakuwa na kitu. Ungejisikiaje utoke huko ulikotoka alafu ndani hamna kitu?
Nilikwambia chochote kitakachoisha humu ndani niambie. Mtu analeta. Sasa imekuwaje utoke hapa uchanganye miguu yako mpaka sokoni?
Lini ulianza kwenda sokoni wewe? Nani aliyekuruhusu? Nikufanye nini?
Mume wangu, usinifanye chochote, naomba nisamehe.
Unahitaji msamaha, si ndio? Sasa nisikilize. Adhabu yako utakaa humu ndani mpaka atakapokuruhusu mimi utoke. Mpaka nitakavyoamua mimi utoke.
Nenda ndani.
Si unanielewa? Hiyo ndo adhabu yako. Nenda ndani.
Jamani, yaani hapa nimekaa sioni hata nile nini, sijui nile chipsi, sijui nile mayai. Nilivyochoka kupika najionea shida tu.
Yaani badala ya kufikiria upike majiko yale pale, unawaza kwenda kununua chakula kwa mantilie sijui wapi. Hivi wewe unapenda kula vyakula vya wanawake wenzio, jisikie vibaya?
Nashangaa mimi, baada ya chukue jiko lile pale aweke mkapo apike yale, anataka kanunue kwa mantilie au anunue mkate dukani au kwa mantilie, kila kitu anacho ndani. Hivi anajielewa kweli?
Watoto wa chipsi kuku hao ndugu yangu, mayai sijui chipsi kuku sijui vitu gani wanavyotaka wao, ugali hawataki.
Hawa watoto wamezoea chipsi kuku, ugali hawataki, kwa sababu hawa wavivu wa kupika, wavivu kukaa jikoni, ndio maana hawataki kupika, ndio maana wanashindwa kula ugali uliokopoa moto uliopikwa, wanataka kwenda kula vitu vya baridi hotelini.
Yaani huyu
Jamani, sio kwa shibe hii. Ai, ui, ah. Naambieni. Sio kwa shibe hii jamani. Nimeshiba.
yaani wao wanatoka huko wanatangazia shibe eti sio kwa kushiba huko. Wakati siku zote tukipika mkeka huu hapa tunalibwaga hapa pwa, tunakaa wote tunakula.
Nashangaa mimi leo kala kashiba, katoka huko na kikombe chake, tumbo lake bwa, eti nimeshiba, kesho zamu yangu na nitatenga hapo.
Jamani, kwa sasa bajeti. Ai. Msikilizeni kwanza. Hivi Angel yuko wapi? Mbona simuoni hapa?
Angel yupo ndani kwake. Hata ukiongea naye anaishia huko chumbani kwake, hatoki hata nje.
Kweli. Basi ndo hayo sasa hivi mambo choo ndani, anaoga ndani, anakula ndani, kila kitu. Hata hivyo nje hatoki.
Mi naongea naye hii wiki yote, lakini mi naishia mlangoni naye yupo ndani kwake. Basi hatoki nje.
Halafu Angel sio kawaida yake. Kila siku tunakaa naye hapa. Akisikia makelele lazima angetoka. Sasa kimempata nini huyu mwenzetu amekaa ndani mpaka sasa hivi hatoki nje? Sasa subiri. Acheni mimi ngoja niende nikamwangalie. Yaani hata sikubali. Anaweza akawa anaumwa. Ubinadamu ni kujuliana hali bwana.
Bwana yeye wasiwasi wako tu. Mimi kila siku unaongea naye.
Angel! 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 We Angel! Jamani, si ndio niliwaambia?
Angel. Angel. Kaa. Isikia ulipokuwa unaitwa.
Ndiyo.
Ah, kwa hiyo mimi nikitoka wanakuita nje ukapigwa mbea, si ndio? Unajua mimi ninapokuwa nipo kazini kwangu nikiona machali anacheza tu, unajua kuna vitu pengine unavifanya huko.
Mume wangu. Yaani saizi hapo nje hata sipajui pakoje. Yapata wiki sasa mi hapo nje sijakaa, na umetoka huko umenikuta mimi niko chumbani au umenikuta mimi niko sebleni. Kutoka mimi mpaka uje, na nikitoka naenda chooni narudi ndani.
Kwa hiyo nilivyotoka uliwapa taarifa kwamba mwenzenu nimefungiwa.
Sijampa mtu yoyote taarifa. Kaja rafiki yangu kagonga, nikasikia anaita, lakini hata sijatoka nje.
Nisikilize ni. Ole wako siku nikukute hapo nje unapiga umbea. Yaani nitavuruga vuruga hapo nje na sidhani hata kama wenyewe watakuwa wanakaa nje. Watatulia ndani na waume zao. Kwa sababu wao waume zao hawako makini na wake zao, ndio maana wanapiga piga makelele. Lakini mimi niko makini na wewe, ni lazima utulie humu ndani. Nimekuwa utulie wapi? Sio kule. Mwanamke ni ndani, sio nje. Sio, unanielewa? Sitaki hawa ni wajinga wajinga wanakaa hapa nje kazi kuongea. Kwa nini? Nafikiri umenielewa mke wangu vizuri, si ndio? Hautochangamana nao, si ndio? Umepika?
Hapana.
Sawa. Ila kuwa makini. Sio nikitoka na wewe unaenda kuzungumza na watu wako. Nisikilize nikwambie. Sitaki kuchezewa akili yangu.
Karibu. Ah, shemeji.
Shemeji, asante.
Karibu.
Habari hapa?
Salama.
Vipi hali?
Salama, karibu.
Yupo eh? Ah, mzee.
Ah! Vipi Meki?
Safi, habari za siku?
Karibu bwana.
Eh?
Haya, karibu bwana. Eh? Nini tena?
Mbona leo sisikii kitu kama kunanukia harufu ya njaa?
Ah.
Ah, asante bwana. Na kanjaa leo.
Mambo yako bwana.
Ngoja nilambe hata kasukari kidogo.
Ah.
Njaa sio ya kawaida bwana. Na wala njaa haina bounce. Shemeji vipi hali?
Salama, habari za siku.
Si unajua tena bwana, nipate hata utamu utamu kidogo wa matemate ni ameze vizuri.
Ehe.
Usijali, lamba tu shemeji. Lamba.
Shemeji, pika hata chai bwana, njaa inaniuma.
Umeanza.
Mambo yako ni hivyo hivyo, hata ofisini unamsumbuaga bosi wewe.
We, napenda vitamu mimi.
Njoo kae, njoo kae hapa.
Shem, karibu ukae.
Njoo kae.
Asante sana, asante sana. Da. Naona mnaangalia TV hapa.
Ni kweli. Unajua unapokuwa na mama lazima utazame burudani kwanza.
Kabisa. Baba, huko vizuri, panavutia bwana. Humu ndani kila kitu kizuri bwana. Ndio maana kazini unashindwa kwenda.
Hebu Meki, acha masiala yako.
Sasa unajua ndugu yangu, kipindi cha nyuma wakati nakuja nilikuwa nasikia harufu ya pilau pilau, minyama, mirosti. Lakini sasa hivi nasikia harufu ya njaa njaa tu.
Kwa hiyo unataka useme mke wangu shemeji yako anakunyimaga, si ndio?
Hapana we.
Meki, hebu acha masiala yako. Vipi kuhusiana na masuala ya kazini? Hawajanizungumzia huko kazini?
Bwana, changamoto zipo. Changamoto zilizopo kiuhalisia, bosi kawa mbogo.
Anasemaje mkurugenzi?
Mkurugenzi leo kapitisha hesabu ya watu ambao hawajafika, mmojawapo hujaonekana. Sasa mimi nikamwambia ndugu yangu kanituma ruksa, kama nani simu hana. Lakini nikajaribu kumweleza hali halisi, nikashindwa. Ndugu yangu, changamoto nilizopitia ndo hizo. Nimejaribu kuweka uongo, ndugu yangu anaumwa. Bosi, we simu zipo bwana. Nikasema okay, ngoja aje.
Lakini najua mimi nitamalizana naye. Nawezana naye yule.
Nakujua.
Sasa hapo na hiyo sukari hiyo.
Mnabishana. Shemeji, naomba maji bwana.
Abe. Aya Shem.
Sije nikageuka Mtibwa Sugar, nipoze na maji bwana. Unacheza na njaa.
Da.
Naomba maji bwana, naomba maji. Baba, nisikose vyote bwana. Maana siku nyingine nikija nakuta pilau, nyama.
Kwa hiyo ugonjwa wako wewe nyama, si ndio?
Asante sana. Asante shemeji. Umefunzwa mama, umefunzwa. Hiyo ndio heshima inayotakiwa hiyo. Asante sana. Heshima ipo, heshima ipo. Heshima ipo. Mama, umebarikiwa.
Aya, asante shemeji.
Nafikiri sasa cha kufanya, nafikiri hebu leo tunaweza tukaenda wote ofisini tukapoteze so mara moja. Najua tukiwa wote yule ataelewa. Inabidi tuende sasa hivi kabla hajaondoka tukapate kujitetea. Unajua yule mimi namweza, si ndio eh? Kwa hiyo nafikiri kabla hajaondoka ikiwezekana tumuwai.
Sasa sikiliza kitu kimoja. Umepata mke. Tena mke wako ana heshima kiasi kwamba ningempata mimi nisingemwachia. Mjini kubahatisha wanawake wa design hii. Nyumba nyingi mikono kama nyani.
Sasa angalia sifa zako zisipitilize. Sasa hebu ngoja niongee na shemeji yako halafu tuondoke. Nakuja mara moja, hebu ngoja niage kwanza.
Sawa mzee, wewe malizana naye bwana. Ila kama utachelewa uniambie bwana, mimi ni wahi zangu kazini. Maana wapenda nao wanaagana muda mrefu. Mgeni anaambulia sukari. Da. Baba, naona muda unaenda, mimi nitamaliza sukari. Fanya haraka tuondoke bwana.
Sasa hebu twende.
Mheshimiwa.
Twende. Nafikiri twende. Twende. Oya Meki, usisahau miwani yako hiyo.
Oh, da, ningeisahau kweli bwana.
Usijali bwana, nishakuagia. Wewe twenzetu, tusicheleweshe muda hapa.
Angel,
Oya, twenzetu basi.
usitoke humo ndani mpaka nitakavyorudi. Sasa ole wako utoke. Naona una haraka kweli kweli.
Unajua baba, natamani siku moja nipange chumba kile pale.
Eh? Wewe tu nilikwambia wai nafasi, umejichelewesha.
Sawa, lakini wewe unaona kwamba pako vizuri? Natamani sana siku moja niwe karibu na wewe. Hebu ngoja nianze kuangalia chumba cha karibu kabisa na wewe.
Pamejaa hapa. Unajua siku zote sehemu nzuri ni lazima watu wajae. Wana banana.
We, hapa pazuri bwana, watu wanalaza hadi mikaa nje. Kule kwetu wizi. Yaani ndugu yangu ninavyokuambia, hata ukiacha ndala nje, yaani ukivua ukitoka chooni ukiingia unaingia nazo.
Hebu tuondoke bwana. Karibu sana ndugu yangu.
Yaani balaa.
Hapa ndo nilipo mimi. Chap chap tunakuwa tunatembeleana. Sijui unanielewa? Bwana, usio unakaa huko moja kwa moja, mwisho wa siku. Mwisho na mimi nitakususia bwana, nitakuwa sifiki kwako.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana nilivyokuambia. Hapa mimi lazima siku moja nije. Tukikaa karibu, unajua hata mambo ya kazini kule ofisini tunakuja tunayajadili hapa, tunaweka mambo yanakaa vizuri kabisa.
Nini? Wewe una maneno mengi bwana, hebu tuondoke kwanza.
Ila umwambie shemeji anitafutie na mimi niwe napikiwa.
Vipi ndugu yangu?
Funguo nimeisahau.
Funguo?
Nimeshasahau funguo.